Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi kafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi almurtada. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kuwatakia radhi masahaba zake, vile vile bila kuwasahau ahlu bait wake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa ni wenye kuendelea na wasia tano ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa sahaba wake Abu Huraira, akamwambia mambo matano itakuwa mimi ni mwenye kukupa haya mambo matano, yafanyie kazi. Ikiwa wewe huwezi kuyafanyia kazi, basi mfundishe yule ambaye kwamba aweza kuyafanyia kazi. Kuonyesha haya ni mambo muhimu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyataka sana yawe kwa mtu. Abu Huraira akiwa akaona umuhimu kama huu, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nitakuwa ni mwenye kuyachukua mambo kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumpatia. La kwanza tushazungumzia kuwa alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqil maharima takun a'bada nnas, ogopa yalokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa wewe ni a'bada nnas, utakuwa ni miongoni mwa wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa zaidi kushinda wale wengine, ukiwa wewe waogopa yale ambayo kwamba yameharamishwa na ukayaepuka. Leo biidhnillah tutakuwa ni wenye kuingia katika wasia wa pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea kumwambia sahaba wake Abu Hurairah radhiallahu anhu, akamwambia wardha bima qasama Allahu lak takunu aghna nnas, wardha bima qasama Allahu lak takun aghna nnas, ridhia kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekutakia juu yako, Mwenyezi Mungu amekukisimia juu yako, Mwenyezi Mungu amekuandikia juu yako. Takun aghna nnas, utakuwa wewe ni ghani waki, yani aghna. Angalia hizi sigha ambazo kwamba aleta Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'bada pale akasema a'bada nnas, hapa asema aghna nnas, utakuwa wewe ndiyo tajiri kwa watu. Kwa sababu gani? Umeridhia kwa yale ambayo kwamba amekupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawe juu yako, yawe ni mambo mazuri Mwenyezi Mungu amekupangia, umeridhia. Yawe ni mambo ambayo kwamba ni ya shari, umeridhia. Lazima wewe kama Muislamu uwe na imani, na ni miongoni mwa nguzo za imani kuamini kheri zote na shari ni katika qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa lazima uwe unaridhia. Kuna tofauti ya kukubali na kuridhia. Kukubali ni kuwa hauna budi, limefanyika, Mwenyezi Mungu ametaka, sina budi mimi kukubali. La, kuridhia ni kuwa mimi na yani nimekubali kwa kutaka, nimekubali Mwenyezi Mungu aliyonipangia, si kwa kuwa hakuna budi, la, ni kwa kuwa yeye ni Allah, ni kwa kuwa yeye ni Mola wangu. Kwa kuwa yeye ni Mola wangu, anachonipangia mimi yeye ajua zaidi kinanifaa. Hii ndio hapo kwamba wafaa uwe nayo, utakuwa ni aghna nnas ukiwa na kipengele hichi katika moyo wako. Kwa kuwa waridhia. Kuridhia tumesema ni kukubali, kwa kuwa wajua yeye ndo ayejua zaidi mimi, ananijua mimi zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kunipangia baya. La shari limenikuta, yeye ndo ajua zaidi kuwa ni kwa manufaa yangu. La kheri limenipata, yeye ndo ajua zaidi. Yani waridhia kwa lile ambalo kwamba amekutakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno kama haya Al-Imamu Shafi Alikuwa na mambo ya maneno yake, mashairi yake, beti zake ambazo kwamba zaweza kufasiri haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alimamu na Shafi akisema katika mashairi yake, da'il ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama alqada wala tajza' lihadithati layali fama lihawadithi dunya baqa. Alimamu na Shafi ana maneno matamu. Da'il ayyama taf'alu ma tasha'u, yawache masiku yafanye yanavyotaka. Haya masiku yawache yaende yanavyotaka, kwani yapelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usiyatukane masiku. Katika hadithi al-Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala asema katika maneno yake, asema yasubbu banu adam ad-dahr, huyu mwanadamu hutukana dahar, yani masiku yanavyokwenda yeye huyatukana. Kwa nini leo hii siku imekuwa hivi? La, ridhia kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anakupangia. Kwa sababu gani Mwenyezi Mungu asema wa ana dahar, mimi ndo mwenye kupeleka yale mambo. Sasa usione siku imekufanyia hivi, usione kuna kitu kimekutokea, la, ridhia kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekupangia. Alimamu na Shafi asema yawache masiku yafanye kama yanavyotaka. Watib nafsan idha hakama alqadha, natibu nafsi yako, itulize nafsi yako maamuzi yanapokuja, yanapohukumiwa maamuzi juu yako, itulize nafsi yako, jua kuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kupanga. Maadamu ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ananijua mimi zaidi, mimi sijijui kama anavyonijua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye ni Allah na mimi ni mja wake, ananipangia mazuri. Wala tajza lihadithati layali, na usiogope kwa matukio ya usiku, yani mambo yanavyotokea wewe usiwe na hofu sana, la, usishtuke. Fama lihawadithi dunya baqa'u, hayakuwa matukio ya kidunia ni yenye kubakia, hayakuwa haya matukio ya dunia ni yenye kudumu. Usione leo kuwa kheri limekupata ukakuwa ukaingia ndani katika kheri ukatumbukia sana kwa kufurahia na nini, la, au shari ikakupata sana wewe ukaona hakuna baya limempata mwingine isipokuwa ni wewe, ukawa hauridhii kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekupatia. La, masiku haya ni machache, hawezi kudumu. Furaha ni kidogo na shida pia ni kidogo, zote si zenye kudumu. Wakun rajulan ala alahwali jaldan wa shaymatuka as-samahatu wal wafaa wa in kathurat uyubuka fil baraya wa sarraka an yakuna laha alghita'u tasattar bisakhai fakullu aibin yughattaihi kama qila as-sakha'u. Alimamu Nashafi aendelea na maneno yake atuambia, wakun rajulan, kuwa mwanamume, kuwa dume. Yani hii ni sifa ya uume. Hata kama wewe ni mwanamke, yani kuwa na sifa ya kuwa strong, yani kuwa mwenye nguvu. Kwa sababu gani? Ala al-ahwali jaldan, yani patia mwili wako nguvu kukabiliana na kila hali ambayo kwamba inakupata. Wa shaimatuka samahatu wal wafaa, na iwe hali yako wewe iwe ni kuwa mvumilivu, kuwa na uaminifu ndani yako, kuwa mwema. Wa in kathurat uyubuka fil baraya, na ikiwa aibu zako zitakithiri mbele za watu kwenye dunia, maaibu yako ikawa ni yenye kuonekana mbele za watu. Wasarraka an yakuna laha alghita'u, unatamani yani zile aibu zako ziwe zitafunikika, mbona mimi nikapatwa na kadha wa kadha, na ikawa yaonekana mbele ya watu, yani ukatamani shida zako, aibu zako zikawa zisionekane, ukatamani zifunikike. Alimamu na Shafi atuambia tasattar bisakhai, tafuta maficho, yani ukitaka kufunika zile aibu zako zifunike. Kwa nini? Kwa ukarimu. Tumia ukarimu kufunika yale mambo. Aibu zako tumia ukarimu, kuwa mkarimu. Fakullu aibin yughattihi kama qila sakhau, Kila aibu ni yenye kufunikwa na ukarimu kama inavyosemekana. Alimamu na Shafi aendelea na maneno yake mazito na matamu akisema, wala tara lil aadi qatta dhula fa inna shamatati al-a'dai balau. Allah. Alimamu na Shafi asema, na wewe usiwe mdhalilishaji kwa maadui wako, yani usiwadhalilishe wale maadui wako. Kwa sababu gani? Fa inna shamatati, hakika ukiwa na furaha kwa wewe yani furaha ikikupata kwa kuwa maadui wako wanaangamia, hiyo ni balaa, ni mtihani. Yani usijione kuwa wewe una maadui wako kisha wale maadui kuwaangamiza ukafurahia. La, huu sio binadamu. Yani Alimamu na Shafi hapa akupa mkondo wa maisha. Ishi kwa namna anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiishi kwa namna unavyotaka wewe. Wewe waweza ona jambo ni kheri kwako wewe, ikawa sio kheri kwako wewe. Waweza ona jambo ni shari kwako wewe, ikawa sio shari kwako wewe. Asema Alimamu na Shafi, wala tarju samahati min bakhilin, usitarajie kupata msamaha, usitarajie kupata uvumilivu kutoka kwa mtu ambaye kwamba ni bakhili. Yani usitarajie ukarimu, mambo mazuri kutoka kwa mtu ambaye kwamba ni bakhili. Kwa sababu gani? Fama fi nari lidhamani ma, hakika siku zote kwenye moto, hakika siku zote kwenye moto hakuna maji kwa yule mwenye kusikia kiu. Yani kuna ukarimu haupatikani kwa kila mtu. Sasa wewe ukiwa waweza kutoa, kuwa mkarimu. Ukiwa waweza kufanya vitu kwa uzuri, kuwa mzuri mbele za watu. Usitarajie kila mmoja atakuwa ni mzuri kwako wewe. Usitarajie kuwa utapata uzuri kwa kila mtu. La, kwenye moto hakupatikani maji kwa yule ambaye kwamba ni mwenye kiu. Yani Mwenyezi Mungu anakupa alaka ya kuwa wewe uwe ni mwenye kuridhia kwa kila ambacho kwamba anakutakia wewe. Na siku zote tarajia kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, usitarajie kutoka kwa waja. Kuwa na moyo wa kutaka kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye ndo mwenye kupangia mambo. Alimamu na Shafi aendelea sema, wa rizquk laysa yunqisuhu ta'anni. Allah, wa laysa yaziduka fi rizqi al-ana'u. Bado tuko katika kismu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuridhia kwa yale ambayo kwamba anakupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alimamu na Shafi asema, na riziki yako haiwezi kapunguka kwa wewe kuwa mpole, yani kwa masiku kuwa pole, yani ile upole wa maisha, yani ukaona wewe kuwa wengine wote wamepata, mimi sijapata, kwa nini? Sote tuko miaka hii, yani ukaona age mates zako wote wanayo yale ambayo kwamba wewe huna, ukawa waanza kulaumu masiku. La, riziki haipangwi kutokamana na masiku, kutokamana na age. La, Mwenyezi Mungu ashakupangia riziki. Riziki yako ishapangiwa. Leo watu huenda mbio katika dunia kwa ajili ya riziki. Hujakatazwa kutafuta, lazima utafute, lakini wacha viungo vifanye kazi yake, lakini moyo uwe umetawakal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya kazi ukijua Allah ndio mwenye kuruzuku. Usiseme kuwa kazi yako ndio yenye kukupatia riziki. La, ile ni asbab tu Mwenyezi Mungu amekujalia, lakini ridhia kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anakupangia katika riziki yako. Jua kuwa wewe Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakupangia riziki yako. Walaysa yaziduk, na haiwezi wewe kukuzidishia riziki nini? Al-anaa, ukawa wewe unapupa na haraka, yani ukajichokesha kwa kuwa la, kama sitoamka mimi siwezi kula, kama sitofanya hivi. La, Mwenyezi Mungu ashakupangia. Usiwe na haraka na riziki yako. Riziki yako yajua wewe itakupata wapi. Hili ndo wafaa ujue, riziki yako yajua wewe itakupata wapi.
Ni wewe tu usimamishe ile asbab, Mwenyezi Mungu ashakupangia riziki yako. Na ndio pale ukirudi Al-Imam Hasan al-Basri ana maneno yake matamu ambayo kwamba yeye ayasema, asema alimtu anna rizqi, nilijua kuwa riziki yangu la yaakhudhuhu ghairi fatma'anna qalbi. Allah. Al-Imam Hasan al-Basri asema nilijua mimi mwenyewe nilijua kuwa riziki yangu hakuna mwingine aweza akachukua riziki yangu isipokuwa ni mimi, basi moyo wangu ulitulia. Yani kwa kuwa hili wafaa ujue kuwa riziki yako Mwenyezi Mungu ashakupangia, hakuna mwingine aweza kuchukua riziki yako isipokuwa ni wewe. Alimtu anna rizqi fi samaa, mimi nilijua kuwa riziki yangu iko mbinguni, hakuna mwingine aweza akapewa ile riziki isipokuwa ni mimi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameshaniandikia. Mbona tusiteseke? Mbona tujihangaishe kwa kuwa tuwe na mastress? La, wewe unachotakikana ni kuwa uridhie kwa lile ambalo kwamba amekupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala huznun yadumu wala surur. Al-Imam Shafi endelea sema huzni wala furaha sio vitu vya kudumu, wala bu'sun alayka wala raha, wala shida wala furaha na starehe, hizi sio vitu vya kudumu, vinakuja vikipita. Leo kuna furaha, kesho kuna shida, leo kuna yani, kila siku Mwenyezi Mungu amepangia masiku yake. Yeye ndo mwenye kupeleka mambo. Asaridhia kwa lile ambalo kwamba anakupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikiza maneno matamu, asema idha ma kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa'u. Allah, ikiwa wewe ni una moyo wenye wa kukinai, idha ma kunta, ikiwa wewe una moyo wa kufanya nini? Qalbin qanu'in, dha qalbin qanu'in, una moyo wenye kukinai, moyo wenye kutosheka. Ukiwa una moyo wa kutosheka inamaanisha kuwa wewe waridhia. Leo Mwenyezi Mungu amekupatia hiki, ukaridhika kwa kidogo. Umepewa kingi, ukaridhika. Maadamu wajua mwenye kugawa ni Allah, mimi naridhia. Ukawa uko na moyo wa kutosheka, ukawa hauangalii wengine, ukawa huangalii ule amepewa hili, huyu akapewa na hili, mbona mimi nimekosa hili? La, angalia wewe una nini, kisha ridhia kwa yale ambayo kwamba uko nayo, tosheka. Asema ukiwa na moyo kama huu, fa anta wa maliku dunya sawau, basi wewe na mfalme wa dunia mtakuwa mko sawa. Kwa sababu gani? Mfalme wa dunia yeye anapata kila kitu, ikawa moyo wake yeye aona kila kitu anakipata, na wewe hauna kila kitu, lakini una moyo wa kukinai, una moyo wa kutosheka, una moyo ambao kwamba wajua Allah ndo mwenye kupanga, basi wajua hakuna utakalolipata isipokuwa Mwenyezi Mungu amekupangia, hakuna utakalolikosa isipokuwa Mwenyezi Mungu amekupangia. Basi utakuwa na moyo wa kukinai, moyo wa kutosheka. Ukilitaka Mwenyezi Mungu akitaka atakupatia, ukilitaka Mwenyezi Mungu hajakupangia hutokipata, na ukawa wewe umeridhia kwa lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amekupangia, basi utakuwa wewe na mfalme wa dunia mko sawa. Waman nazalat bisahatihi almanaya fala ardhun taqihi wala samaa. Al-Imamu Shafi asema, na yule ambaye kwamba ishateremka ishaanguka kwake yeye umauti, hakuna ardhi itakuwa ni yenye kumficha wala mbingu. Yani umauti ukishakuja, Mwenyezi Mungu akishakupangia kuwa kifo iko kwako wewe, hakuna utakakokwenda utajificha isipokuwa mauti itakupata. Aina takunu yudrikukumul maut, popote ambapo kwamba mtakuwa umauti utakuwa ni wenye kuwapata. Asaridhia kwa lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu anakupangia. Hauwezi ukaepuka kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema kuna tofauti ya kukinai, ya kuridhia, yani kuna tofauti ya kuridhia na kuna tofauti ya kukubali. Kukubali waweza kuwa umeona hakuna budi, lakini kuridhia ni kuwa madamu ni Allah amenipangia mimi nakubali. Wa ardhullahi wasi'atun walakin idha nazala alqada dhaqa alfadha. Ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana, ni kubwa, Lakini amri ikishateremka, hukumu ikishasemekana, inakuwa hakuna nafasi ya wewe kujificha. Lau Mwenyezi Mungu ashakugawia kuwa wewe umauti utakufikia, ashakupangia umauti utakufikia, hii ardhi vile ambavyo kwamba unaiona ni kubwa, hakuna sehemu itakayokutosha kuwa utajificha. Kwa sababu gani? Amri ishateremka. Dail ayyam, yawache masiku, ta'dhur kulla hinin, yawache masiku yafanye hila yake kila ambavyo kwamba yanakwenda, yawache yafanye yanavyotaka haya masiku. Kwa sababu gani? Fama yughni anil mauti dawau, umauti hauna dawa. Hakuna kile ambacho kwamba kitaweza kubishana na umauti, yani kwa kuna dawa ya kuficha umauti, au ukinywa ile dawa hauwezi kufanyika na umauti hauwezi ukakuchukua. La, dawa haina la kufanya kwa umauti. Amalizia Imamu na Shafi kwa mambo yake. Sasa wewe ridhia kwa yale ambayo kwamba anakupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala, takun aghna nnas, utakuwa wewe ni tajiri zaidi kushinda watu wengine. Kwa sababu gani? Wajua kuwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukupangia. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukupangia mambo yako. Mambo yako huyapangi wewe, wewe watia tu asbab, lakini Mwenyezi Mungu anakupangia, alichokupangia wewe waridhia. Na ikiwa hatutoridhia yale ambayo kwamba anatupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala, asema nini? Wa in lam tardha bima qasamtuhu lak, na ikiwa wewe hautoridhia kwa yale ambayo kwamba nimekupangia mimi, fa wa izzati wa jalali, Mwenyezi Mungu anaapa, ikiwa wewe hautoridhia kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekupangia, angalia Mwenyezi Mungu anakuambia kuwa na kutosheka, kuwa na kanaa katika moyo wako. Lau utakosa wewe kuridhia, basi Mwenyezi Mungu hapa, la usallitanna alayka dunya, mimi nitakuachia dunia, nitakumilikisha hii dunia. Si wewe hautaki kuridhia hii dunia, mimi nitakupa, chukua hii dunia. Tarkudhu fiha rakdha alwuhush, utakimbia kwenye dunia mbio za kiwanyama. Fil baraya, yani utakimbia mbio za kiwanyama katika misitu yao, yani katika sehemu zao, kama wanyama vile wanavyofanya. Wewe utakimbia huku chini chini. Kwa sababu gani? Hujaridhia, waona kuwa wewe ndio ukifanya mambo yatakuwa. La, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukupangia. Huna lolote isipokuwa ni Mwenyezi Mungu kukupangia. Sasa Mwenyezi Mungu asema, ikiwa wewe hauwezi kuridhia kwa yale ambayo kwamba mimi nakupatia, hii dunia mimi nitakumilikisha. Nenda kimbia kama unavyotaka. Si wewe wataka kuwaona kuwa ni wewe wafanya, chukua dunia hiyo, utakimbia juu chini. Thumma la yakunu laka illa ma qasamtuhu lak, kwa mbio zako hizo zote, kwa ubabe wako wote ambao kwamba wanakuwa ni wewe wafanya, hautokipata isipokuwa kile ambacho kwamba mimi nimekuandikia. Hata ukaenda vipi, hata ukajifanya vipi, kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekuandikia ndo kile kile ambacho kwamba utakipata. Sasa tusikose radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi kukosa kuridhia yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia. Hii ni wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpatia sahaba wake Abu Huraira, yani ridhia kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekupangia, takun aghna nnas, utakuwa wewe ni tajiri wa watu wote, yani utakuwa wewe ni tajiri zaidi kushinda watu wote. Na Mwenyezi Mungu asema, fa in radhitu bima qasamtuhu lak, na wewe ukiridhia yale ambayo kwamba mimi nimefanya nini, nimekuandikia, arahta qalbak wa badanak. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, moyo wako mimi nitaupatia utulivu na mwili wako nitaupatia utulivu. Kwa sababu gani? Yani wewe utaona kuwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amenipangia ndo yale yale, sina lingine isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipangia. Sasa mimi itakuwa kazi yako wewe ni kufanya nini? Kusimamisha ile kadhaa ya Allah, kusimamisha asbab ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa hiyo ndo ilichobakia.
Utakuwa umebakisha tu kusimamisha asbab za Allah subhanahu wa ta'ala, sio lingine. Pale Mwenyezi Mungu ukisimamisha asbab, sasa yale ambayo kwamba amekuridhia Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni rahisi kwako wewe kupata riziki yako, itakuwa ni rahisi wewe kuendesha mambo yako, itakuwa ni rahisi wewe kufanya mambo yako katika dunia. Kwa sababu gani? Una radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kufikia hapa, ikiwa tumepata ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa tumekosa ni kwa ajili ya nafsi zetu ambazo kwamba ni dhaifu na ni miongoni mwa kushawishiwa na sheitani. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe madhambi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe wazazi wetu, awasamehe walimu wetu, atupatie husnul khatima, waliokufa Mwenyezi Mungu awarehemu. Vile vile atujalie tuwe na moyo wa kukinai, atujalie tuwe na moyo ambao kwamba watosheka na yale ambao kwamba ametutakia Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho atujalie tuwe na moyo wa kuridhia, tuwe na moyo wa kuridhia yale ambayo kwamba ametutakia Allah subhanahu wa ta'ala, ili na sisi tuingie miongoni mwa yale ambayo kwamba alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, takun aghna nnas, tuwe ni matajiri wa watu zaidi kwa kuwa na moyo wa kukinai. Walhamdulillahi rabbil alamin.